Yes, na ndani ya box tulifungue box hapo mtazamaji wa Kemgongo TV tujue kuna nini hii leo. Leo hii Damiano bana, tutazame kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Tujaribu tu kwa hivi karibuni hapa kuangazia viungo wakabaji ambao wameshawahi kutamba na kufanya vizuri.
Ndio.
Mimi nikutajie tu watano wa kutosha.
Defensive midfielder.
Viungo wakabaji ambao wanakula majukumu ya kwamba safu ya ulinzi sibomolewe kirahisi.
Okay.
Akifeli huyu maana yake safu ya ulinzi inakuwa rahisi kupitika.
Sawa.
Ngoja nikupitishe kwa hawa halafu nichagulie mmoja ambaye ni best. Kuna mmoja alitumika hapo kwa sasa hivi yuko Azam FC anaitwa Sadio Kanoute. Ametumika hapo Simba Sport Club.
Sadio ni moja ya defensive midfielder bora.
Yeah.
Amehudumu Simba kwa misimu michache sana. Lakini kwa kusema yeye ni bora zaidi kwa viungo ambao wamepita pale, nitakuwa na wakosea heshima wa viungo wengine ambao wamepita pale Simba. Kwa hiyo kwa huyu ni kweli aliisaidia Simba kufika hatua ambazo amefika kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini siwezi nikampa hiyo crown.
Yeah. Okay, mtu mwingine ni Tadeo Lwanga ambaye pia aliagwa kwa heshima sana, akarushiwa pesa, chukua hiki hiki na siku ya tamasha la Simba Day. Vipi, anastahili kuwa best?
Tadeo, yes. Kwa namna moja ama nyingine ukifuatilia uchezaji wake utagundua kabisa ni moja ya vipaji ambavyo vilibarikiwa kweli kweli.
Yeah.
Namna ya unyumbulifu wake akiwa na mali mguuni ni mzito sana kuweza kumpokonya mali akiwa nayo. Lakini kwenye kikosi cha Simba siwezi pia nikampa hiyo crown.
Aliyepo sasa hivi au tumemzungumzia hapo kidogo kwamba sasa hivi kidogo pengine mwalimu anamwekaweka bench mechi mbili hivi, Yusuf Kagoma.
Okay, Kagoma.
Vipi hapo?
Huyu mvunja kuni anavunja kuni balaa. Anavunja kuni kweli kweli. Moja ya sajili ambayo ilileta mushkeli hapa katikati, Young Africans walikuwa wanamtaka, na Simba nao pia wakamsajili.
Yeah.
Ikasemekana kwamba Young Africans walipewa muda wa kumsajili lakini wakashindwa kumsajili on time. Ameenda Simba sasa hivi, tumeona kazi ambayo ameifanya akiwa Simba Sports Club. Moja ya sajili ambazo zililipa 100%, aliingia kwenye mfumo na kucheza vizuri kweli kweli, akaweza kuisaidia pia timu yake kufika mafanikio ambayo amefika.
Yep.
Ameisaidia pia national team Tanzania katika mashindano ya CHAN, katika mashindano mengi pia kufuzu AFCON. Yes, ni moja ya mchezaji ambaye anakuwa sure sana kwenye ukabaji.
Yeah.
Yaani ana uwezo wa kukaba akakupa performance nzuri game after game. Lakini kuna mchezaji mwingine labda tumwangalie. Kwa huyu ni mchezaji mzuri, lakini labda tumwangalie mwingine.
Okay, kwa kumalizia tu hapo tumtazame pia moja kiungo ambaye amewahi kupita hapo kwenye hilo eneo anaitwa James Kotei. Nzizile.
James Kotei, yes. James Kotei huyu ndo Simba ile akina Miquissone Chama, sio?
Yeah.
CAF Champions League ya moto kweli kweli. Al Ahly anakufa kwa Mkapa.
Kabisa.
Akina Wydad Casablanca wanakuja hapa wanakufa. Yes, hiyo ni moja ya Simba ambayo ilikuwa bora na tishio Afrika. Hizi renki ambazo sasa hivi Simba amefikia zimetengenezwa huku ambako kulikuwa kuna wachezaji wengi wazuri ambao walikuwa wanazalisha performance nzuri kwenye kiwanja.
Imetengenezwa huko.
Kwa hiyo kwangu yes, anastahili.
Naam.
Anastahili Kotei kwa sababu ni moja ya mchezaji ambaye kwanza unyumbulifu wake anakupa game nzuri, anakuvutia machoni, macho anapenda kuangalia vitu vizuri na bora. Kwa hiyo akiwa anafanya kazi yake katikati mwa uwanja kuisaidia timu yake kuilinda na kuweza kupush mashambulizi kwenda mbele, alikuwa anafanya kazi bora zaidi.
Yeah.
Kuna wachezaji walikuwa wanaonekana hawafanyi kazi kutokana na kazi ambayo walikuwa wanafanyiwa na Kotei.
Alivyokuwa anarahisisha vitu.
Yes, alikuwa anarahisisha vitu na alikuwa anafanya vitu kwa 100% ambavyo ni very sure. Kwa hiyo kwa uchezaji wake 100% nitampa moja ya kiungo ambaye kwenye eneo la katikati alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anafanya bora, kupelekea Simba kushinda magoli 4, magoli 5. Unajua unaposhinda inategemea unajilindaje. Kama unashinda huwezi kujilinda, ina maana ni tatizo hili.
Utaruhusu.
Utaruhusu tu. Ndio maana hali sasa hivi inayowatesa FC Barcelona pale Spain ni hiyo.
Wanashinda lakini kuzuia wanakosa umakini kama Real Madrid pia.
Kama Real Madrid pia Anafunga lakini anaruhusu kufungwa pia.
Yes. Kwa hiyo ni moja ya shida ambayo inakuletea matatizo makubwa kuweza kuruhusu magoli mengi. Lakini kwa Simba ile ambayo ilikuwa imesukwa kweli kweli, mtu akija vibaya anachezea goli 4, 5 mpaka 6.
Yeah.
Ilikuwa tishio kwa Afrika. Timu za Afrika zilikuwa zikija kwa Mkapa wanaogopa pia, tunatokaje hapa.
Yep.
Kwa hiyo kwa kwangu naona ni bora, ni kiungo bora sana.
James Kotei.
Yes, ni kiungo bora ambaye amepita kwenye klabu ya Simba na akafanya vitu vizuri kufika robo finali mara mbili mfululizo, wakaja CAF Champions, wakaja CAF Confederation Cup, wakarudi tena.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo waliyapata ligi kuu, NBC, I mean, kipindi kile ilikuwa ni Vodacom.
Vodacom.
Walikuwa wamechukua pia, walichukua CRDB, walichukua pia Ngao. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo James Kotei aliyapata akiwa na Simba Sports Club. Kwangu hiyo crown ana deserve kuichukua.
Okay, sawa. Nikushukuru sana Damiano kwa nondo ambazo umetupatia hapo kwa uzuri. Mtazamaji wa Kemgongo TV, tulikuwa tunapita hapo kwa uzuri ndani ya box na tumewashindanisha hao viungo na tumepata kiungo ambaye ni bora kwa upande wa Damiano, na ametuambia hapo sababu za hapa na pale ambazo pengine ukaungana naye kwa 99% kama sio 100 kabisa kuhakikisha kwamba hicho ambacho amekizungumza kina uhakika na kina ujazo wa kila ambacho amekitolea ushahidi na evidence za kutosha. Kwa kufikia hapo hatuna la ziada, tukushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwa uzuri. Tumetazama vipengele kadhaa na tumeangalia kwa uzuri kwenye kickoff, tumeangazia kuhusiana na mwendelezo ama kurejea kwa mbiringe mbiringe za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini kwenye masuala mazima ya headline tumemtazama meneja wa habari wa kikosi cha Simba Sport Club na kauli zake tata hasa kuelekea kwenye michuano ambayo wametoka kuicheza katika mechi mbili za klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwenye kipengele hiki cha ndani ya box nadhani tumepata kwa uzuri kufahamu nani zaidi kwenye hao viungo ambao tumewataja hapo. Hatuna la zaidi wala la ziada. Mwenzangu ni Damian Haula ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu ama ya soka. Mimi ni Charles Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Hadi wakati mwingine, endelea kutufuatilia Kemgongo TV.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.